Match commissioner katika mchezo leo akiwa anaziongoza timu zote mbili kuweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kuoneshana ngarambe ama ubabe wa zile dakika 45 za kipindi cha kwanza kabla ya kwenda kumalizia ngo ya pili, akiwa anaonekana kuwa na wasalimu waamuzi, lakini pia akiwasalimu wachezaji wa Pamba. Kila timu inahitaji kuona inapata alama tatu katika mchezo leo. Salamullahi alaikum bimaratan ukhra, hujambo na karibu tena, nikualike kwa mara ya pili mtawalia kwenda kuzitazama dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wa pili kule sasa, Ali Abubakar Gifti unanyunyizwa mpira mmoja wa Majalo ndani, cheza na utosi, mpira unakosa kuunganishwa sawa sawa. Kashi zake Lawi cheza nyumbani kule, yuko chini Yonta Camara, Abdullahi Yonta Camara yuko chini akiwa anaugulia maumivu yale ambayo ameyapata. Yule KK Kenneth Kunambi cheza vyema kweli kweli. Justini Omari Bilali nafasi, John Ben Nakibinge anamchechawiza mtu na Chibinge, chuma amekaa kwenye kamba. Ni John Ben Nakibinge ndiye ambaye anakwenda kukwamisha mpira ule kwenye kamba, ukimshinda bwana mdogo Chuma Ramadhani Mgeni, ukimtesa na kumsumbua kweli kweli Chuma Ramadhani Mgeni, angefanya nini zaidi ya kuwacha tu mpira ule ukijaa sawa sawa kwenye kamba na kuwafanya Pamba Jiji wakiandikisha bao la kwanza na la kutangulia likifungwa kwa ustadi wa hali ya juu kweli kweli na John Ben Nakibinge. Aweza kuzaa bao. Kavyema mlinzi wa kati Ibrahim Abraham anacheza mpira mrefu mbele kule juu sasa, taratibu tena John Ben Nakibinge, inapigwa pasi moja matata kutambariza mbele huku, unawekwa mpira mzuri ndani kule, 1 2 3, Yonta Camara! Imewachukua dakika mbili tu Pamba Jiji kufunga bao la pili. Ya pili imenasa kwenye kamba. Tazama Yonta Camara alichofanya, alimtazama mlinda mlango akagundua amesogea, akamwambia njoo tena kama kutamu. Anaudokoa donyo mpira ule moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba. Chuma ya pili ndani ya dakika mbili, kutoka 18 mpaka 20 ni dakika mbili tu zimetulia, zikiwafanya Pamba Jiji wakipachika mabao mawili. Cheza Bona Mayombya. Haya, nini kinakwenda kutokea? 1 2 3, Abdullahi Kamara anaicheza maridadi mno mlinda mlango. Cheza vyema ndani kule, anaicheza maridadi, unamtoka mlinda mlango tena. Zambo, shuti lake linakataa na mpira unakatika unakwenda nje ule. Nyunyiza mpira mmoja wa Majalo ndani, Yona Amos wa kwanza. Lakini filimbi ya mwamuzi wa kati Ali Mnyupe kutoka Dar es Salaam Tanzania. Anayesubiriwa ni mwamuzi wa kati Ali Mnyupe kutoka Dar es Salaam Tanzania. Anapuliza kipenga, ishara ya kwamba tunazianza tena dakika 45 za kipindi cha pili. Nani ni nani? Mimi na wewe hatujui bado. Tunasubiria hitimisho la dakika zote 45. Ibrahim Abraham ameweka cross moja nzuri ile. Haya, bado haijaondoka sawa sawa. Zabona weka ndani kule, anaikamata maridadi mno Chuma Ramadhani Mgeni. Ukisikia chuma kwa chuma che. Lunkombi cheza maridadi mno mlinda mlango. Mustafa na Gustafa Simon Lunkombi ndio ambao amebaki. Mkoti cheza ndani, msimu anaucheza maridadi mno mlinda mlango, na tayari penga kimesikika. Kadi ya njano inakuwa bado ananyunyiza ndani kule, tia kwenye pakacha maridadi mno. One touch imefika, Mabad Maulid Mabad anamimina utamu mlinda mlango chenga. Imekataliwa, mpira umeondoshwa kwenye eneo la hatari. Ah! Oni, lakini wameshindwa kuti. Ah! Yona Amos alichokifanya. Hehe. Sabri Kondo jana aliyepata makuzi pale KVZ. Mwamuzi wakati Ali Mnyupe anakwenda kuzungumza na kijana yule ambaye ana jukumu zito kweli kweli. Gift mimina mpira wa Majalo ndani, nafasi nzuri tena inachezwa na utosi, inaondoshwa mpira ule. Kwa pale kona fupi, Mustafa Lumkombi. Mustafa weka ndani kule, chezwa na kichwa, unaondoshwa tena. Abdullah Zambo anamimina mpira wa Majalo ndani kule, sasa nafasi nyingine tena Mabad. Sivyo bahati, mpira wake umeshindwa kulenga lango na umekwenda nje. Sawa mpira ule Kaseke Habibu Haji Kiombo, imeguswa mara moja, anakataa maridadi mno wagosi wa Kaya. Wanakuja tena Hawali Rajabu Maji Mengi, pigwa cross moja, Dongo anaimeza maridadi mno, Chuma Ramadhani mgeni. Sasa taratibu akiwa anaondoka tena Matthew Tegis, jaza ndani, umeguswa mara moja, namna gani anakaa maridadi mno mlinda mlango chini ndani. Maulid Juma anayetafutwa ni Mabad Maulid, piga cross ya chini chini, weka mkwaju ule, anaicheza maridadi mno Yona Amos. Fanya hapa Mangosh alichungulia sana Bakari Suleimani Msimu. Pili kwa Deus Kaseke, chanja mpira mrefu bado uko ndani ule. Hey. Amekwenda kuyafanya madhambi Lucas Kikoti Almeida, mtakatifu wa Kusini. Wameanza upesi upesi, Abul Qasim inawekwa ndani kule, Habib Kiombo cheza maridadi mno, bado Habib Haji Kiombo yuko na mali kwenda kulala manuari, utamu umekolea. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni mpira wa kona. Ilikuwa pale Kenya. Tazama Habib Haji Kiombo alipata nafasi, lakini sivyo bahati, ameshindwa kutumia wakati kwa wakati. Ananyunyiza mpira wa kona nzuri ndani kule, namna gani unachezwa tena, mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema kona ndugu. Mal na huyu Saleh Tumbo. Jaza kona nzuri tena ndani kule, anaipangua chuma. Kaseke anaikamata maridadi mno, Chuma Ramadhani mgeni. Kikoti na Zambo. Lucas anaikamata maridadi mno. Jaribu mara tena Zambo, Miraji Abdullah Hassan. Kaseke anapambana kwenda kucheza mpira ambao umekwenda nje ule. Tena Mabad Maulid. Muzi anasemaje? Anasema uchezwe. Puliza kipenga kile Ali Mnyupe na kusema ni madhambi yale. Chini wekwa ndani kule, mpira unakwenda nje ule. Saleh Tumbo. Firimbi Ali Mnyupe inapulizwa. Nilikwambia ushindi mara zote hupatikana mwisho wa mapambano. Yote kwa yote ni kusema dakika 90 zimekamilika. Pamba Jiji 2, Wagosi wa Kaya 0.